Na vipi utaweka maazimio? Yani maazimio ya kutorudi tena yanakuwaje? Bimaana ni kuyashika yale ambayo yanatakiwa na kujiweka karibu na watu wema. Yani pale utakapokuwa unakaa na watu wema, unaonyesha kwamba sitaki kurudi kule, azimia kutokurudi hata kwa bahati mbaya, kwa sababu yoyote asiyeweka maazimio ya kurudi katika makosa yake basi itakuwa hana katika toba chochote. Lakini sharti la tano na la mwisho, alla takuna taubati ba'da intihai waqti qubuliha al-am wal khas, isiwe toba yake baada ya kumalizika kipindi cha kule kukubalika kwake cha mwaka au cha muda maalum. Bimaana toba yake isiwe muaqqat, isifungamane na wakati, ya kwamba katika kipindi hichi cha miaka 5 ninaazimia ya kwamba nitashikamana na ibada, ikiisha bimaana utarudia kule. Tauba yako inatakiwa utubie mpaka pumzi yako ya mwisho. Yale maazimio tutakayokuwa tunayaweka katika tauba yasiwe katika kipindi maalum, kwamba kikiisha kipindi fulani au baada ya miaka fulani au naazimia katika mwaka fulani. La, isiwe muaqqat. Alla takuna taubataka muaqqatan, isiwe toba yako imefungamana na wakati maalum, iwe utubie mpaka pale siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atachukua pumzi yako. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tuhakikishe ya kwamba tunaumaliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutorudia tena katika maasia ama katika makosa ambayo tuliokuwa tukiyafanya katika miezi mingine. Mwisho kabisa tumalizie, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Katika mji wa Makkah al-Mukarrama palikuwa na mwanamke mmoja ambaye akili yake ilikuwa haiko sawa. Mwanamke huyu alikuwa akizunguka kutafuta ukili kwa ajili ya kusuka kamba, na alikuwa akizurura katika kuzitafuta. Sote tunaifahamu hali ya hewa ya Makka, ni joto lakini pia ni jangwa na jua kali. Lakini alikuwa akizurura katika kutafuta uzi ili aweze kufuma. Alikuwa akitafuta uzi ule kwa nguvu kubwa na kwa tabu kubwa sana na katika mazingira magumu, na atafuma uzi ule mpaka unakamilika. Lakini baada ya kukamilika ule uzi wake, anafumua kwa kukatakata, sio kwa kufumua kwamba ili afume tena. Anakatakata mpaka zile nyuzi zinakuwa hazifai tena kufuma. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatutolea mfano, kwa sababu yeye mwenyewe anatuambia la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udha. Mwenyezi Mungu haoni haya kututolea mfano hata kama ni wa mbu, Allah atatoa. Sasa Allah akatutolea mfano wa mwanamke huyu katika Qur'ani, akatuambia musiwe kama yule mwanamke ambaye naqadhat ghazlaha, amesuka uzi wake, min ba'di quwwa, amefumua uzi wake, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kutumia nguvu kubwa katika kuufuma. Sasa isiwe tukatumia nguvu kubwa katika huu mwezi wa Ramadhan tukashikamana na ibada tukauhitimisha kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada hapo tukatoka nje ya sharti hizi ambazo tulizozisema, ikawa tumeenda kuzifumua.
Kwa kuyarudia tena yale maasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutaki tuwe mfano wa mwanamke huyu. Kwa hiyo tujitahidi pale tunapohitimisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kutubia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tuhakikishe ndio mpaka maisha yetu yanaisha tuko hivyo, kwa sababu tulitangulia kusema Ramadhani itarudi tena. Hizi fursa tunazozipata watakuja kuzipata watu. Sasa je, mimi na wewe tutakuwa katika wale ambao watakaozipata tena fursa za Ramadhani? Kwa hiyo tutakapomaliza tusiwe kama yule mwanamke ambaye atafumua, tukaja kuzifumua ibada zetu, tukaja kufumua ile tauba yetu ya kweli tuliyotubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyarejea tena mambo machafu. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutubia na wenye kukubaliwa tauba zao, lakini pia tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyaendeleza mambo mema haya ya mwezi wa Ramadhani katika miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Lakini tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atujalie, atupe mwisho mwema. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam.